Hili umbo ni la kwangu, nimezaliwa hivi na wala sijawahi kufanya surgery. Hayo ni maneno ya Nicole baada ya kuulizwa swali la interview huko katika kituo kimoja cha radio, na akajaribu kuweka sawa hili kwa kusema kwamba hajawahi kufanya surgery aina yoyote isipokuwa alipunguza tu mwili wake, maana alikuwa ni kibonge. Kwa hiyo hilo ni umbo la kwake, lakini sio hicho ambacho kimetufanya tuweze kumwongelea Nicole leo. Leo tunaongelea utajiri wa Nicole. Nicole amesema anatembea zaidi ya milioni 3, anatembea na kiasi cha fedha takriban zaidi ya milioni 3, yani mpaka 5 hivi kwa siku. Yani mfano anatoka enda kwenye matumizi yake, matembezi yake, basi ujue katika handbag yake basi ana milioni 3 kuendelea. Sasa watu wakawa na hoji, Nicole anafanya kazi gani? Nicole ni nani? Mbona ana hela hivi? Ameulizwa tena na akajibu kwamba yeye ni mkulima, lakini pia anafanya masuala ya maigizo kama ambavyo umemwona katika tamthilia ya Huba. Kuna wadada wengi sana mjini wanaona ni vitu vya ajabu, vitu vigumu, lakini labda wangemtafuta Nicole akawapa njia na wao pia wakajaribu kufuata hizo njia ili waweze kuchomoka kimaisha. Sasa leo bwana, nafikiri katika wacheza tamthilia wote tunaweza tukasema Nicole ndio tajiri kuliko wacheza tamthilia kina dada wote, kwa sababu mtu haiwezekani utembee na milioni 3 katika pochi. Alafu kingine kinachoshangaza watu ni kwa nini anatembea na cash wakati credit card ziko nyingi sana. Lakini kwa upande wa Nicole, hayo ni mapenzi yake bana. Huyu ni mtoto wa Kihehe kutokea Iringa kule, na anasisitiza hajaongeza umbo lake, hajafanya mambo ya ajabu, isipokuwa tu kama mnavyojua watoto wa Kihehe wana mishepu yao. Basi dondosha comment yako niambie unalionaje umbo la dada Nicole, liko sawa ama amezingua kama alijaribu kwenda kulifanyia surgery ama kulitengeneza kwa namna yoyote, kwa sababu bado kuna matomaso hawaamini kama kweli Nicole hakuwahi kutengeneza umbo lake. Lakini usiache kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, lakini pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v. Lakini hapa pia ukibonyeza alama kengele itakuwa inakupatia notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea exclusive interviews pamoja na habari nyingine nyingi. Mimi sina la ziada, bye bye.